Siko taraparia. Kama Mungu hatasimama kwenye maisha yako, kama utafika katika viwango vizuri vya maisha, kama utafika katika viwango vizuri vya elimu na ukawa umemwacha huyu Mungu chanzo cha elimu, kama utafika katika viwango vya fikra, kama utafika katika viwango vikubwa vya huduma ukawa umebakiza hatua nyuma, huwezi ukamwona Mungu, huwezi ukafanikiwa. Naona yule mama ambaye yupo katika hatua ndogo anasema wewe ni Mungu. I will lift my eyes to see you. Nitainua macho yangu kukutazama wewe.
Robos.
Haijalishi nasikia mambo mangapi, lakini ninachoamini nimepata neema yako.
Glory to
Kwa katika hatua hii ndogo nitaenda na wewe, nitakutafuta wewe uliye chanzo cha maisha yangu. Oh, huyu mama unaona anaendelea, anaendelea, anaendelea.
Robos.
Watoto waangamii kwa ajili yake, jamii iangamii kwa ajili yake, kanisa liangamii kwa sababu yake. Amesimamishwa, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Glory to Jesus.
Kanisa linaanza na mtu mmoja mmoja. Unevo ukishaacha hatua moja nyuma, manake nini?
Marako.
Utaanza kupata uharibifu. Neno linasema usimwache, oh, usimwachie shetani nafasi. Manake nini? Neno la Mungu, Mungu anaposisitiza wala usimpe nafasi ibilisi, manake nini? Wakati unapokuwa na furaha, oh, zingatia usimpe ibilisi nafasi. Oh, wakati unapokuwa na majonzi, zingatia usimpe ibilisi nafasi.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati unapokuwa unasapotiwa na watu, zingatia usimpe ibilisi nafasi.
Hallelujah.
Wakati ambao unacheka, oh, zingatia usimpe ibilisi nafasi. Mama yangu, thamani ya dunia ulionayo, oh, ni hatima njema kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anaangalia utaishia wapi. Oh, angalia mbwembwe za kuimba kwako, angalia mbwembwe za kuhubiri kwako, angalia mbwembwe za kucheza kwako.
My God.
Anachoangalia ni aliyepo ndani yako.
Jesus.
Oh, simama katika hatua ndogo ulionayo, maana yake yupo na wewe hatua ya kati, yupo na wewe hatua ya mwisho, yupo na wewe mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Utamfurahia Bwana na kumwona watoto wako utawaombea.
Glory.
Maana yake nini? Pale mwanzoni tumesoma kitabu cha Marko 16:15. Neno la Mungu linasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na anasema hivi, ishara hizi zitaambatana nao waaminio.
Yes.
Maana yake ni kumbe cha kwanza ni kwenda, lakini cha pili kinachokuja, ishara za Mungu zinakufuata, sio zinakutangulia.
Yes.
Kwa cha kwanza, hatua ya kwanza uamini. Ukishaamini unaenenda ulimwenguni ukawafanye mataifa kwa wanafunzi wa Mungu. Huwa nashangaa sana, utaenda kule Toronto, utaenda Ujerumani, utaenda Marekani, utakuta vyuo vingi vinawapeleka wanafunzi vyuoni, lakini hakuna anayeajiriwa chuoni, hakuna anayefanyia kazi chuoni. Maana nini? Tunapokuja kanisani, ukishatambua kwamba nipo katika hatua ya kumtafuta Mungu, maana yake nini? Ukishatoka mahali hapa unaenda kwa mataifa. Kwa kule utakakoenda ndiko utakaowafanya wale watu wawe wanafunzi wa Yesu. Maana yake nini? Hapa tunachukua mafunzo. Ndio maana hapa kila mmoja unayemuona ni mtakatifu, ana sura ya utakatifu, lakini wapo makahaba hapa, wapo wezi hapa, wapo wachawi hapa, ila wamejitengeneza. Maana yake nini? Kitu kinachothibitisha Yesu yupo ndani ya mtu ni kule nje. Kule nje ndiko kunakothibitisha kwamba oh, huyu mtu kweli, huyu ni mwana wa Mungu. Petro anaondoka anaambiwa hata kutembea kwako wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna haja ya kwanza kujiuliza unasali wapi, ila wewe ni
Glory to Jesus.